Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika dini yako yoyote, usibadilishe dini yoyote. Amini katika dini yako, uwe Mkristo, Muislamu, uwe Muhindi, uwe Mbudha, amini katika dini yako yoyote. Leo nitafundisha jinsi ya kumdhibiti mpenzi wako uliye naye asiondoke kwa kutumia nguvu ya yai. Yai ninaloongelea hapa ni yai la kuku wa kienyeji, yale mayai meupe. Kuku wa kienyeji ana mayai meupe. Kwa hiyo hata unapokuwa katika nje ya nchi ya Tanzania ama nchi za Ulaya huko, hakikisha unatafuta yale mayai meupe. Liwe la kuku lakini liwe jeupe, kuku wa kienyeji, na ukilipasua ndani liwe na kiini cha njano. Yai linamaanisha uhai. Ndani ya yai hili kuna kiumbe mwenye uhai, kuku. Ana kila kitu lakini anaishi ndani ya hili yai. Ana manyoya, ana macho, ana mdomo, ana miguu, ana damu, ana ubongo, lakini wote uko ndani ya hiki kitu kidogo sana kinachoitwa yai. Hiki kiumbe manake ni yai, manake kuna uhai uko ndani ya hili yai. Sasa tunawezaje kutumia nguvu hii ya yai kwa ajili ya kumdhibiti mpenzi wako asikuache kamwe? Kwa utachukua yai la kuku wa kienyeji, utaandika jina lako juu. Kwa mfano wewe unaitwa Lois, natoa mfano wangu mimi. Lois. Alama katikati utaweka alama ya upendo, love. Hii ni alama ya upendo. Halafu chini utaandika jina la mpenzi wako. Labda andika jina, labda anaitwa Bendera. Utasali, utasema kwa nguvu ya yai hili, kama vile ambavyo linaweza kutunza uhai wa kiumbe ndani, basi kwa nguvu za ulimwengu, ewe yai, na kuamrisha ukapate kulinda penzi langu na fulani, labda penzi langu mimi Lois na huyu Bendera. Hakuna kuachana, tutaishi pamoja, penzi letu litakuwa hai. Halafu utachukua karatasi nyeupe kama hii, utaandika hivyo hivyo. Oh, nimesahau kuweka alama ya love katikati, alama ya upendo hivi, alama ya upendo love. Kwa Joyce juu nimeandika Lois, chini nimeandika Bendera. Halafu nita activate yai hili kwa kutumia pumzi yangu mwenyewe. Nimelipulizia pumzi mara tatu. Liweke dirishani kwa muda wa dakika 30, nusu saa dirishani. Baada ya nusu saa, chukua yai hili, weka katikati ya karatasi yako, lifunge. Utasema hatutakuja kuachana, kwa nguvu ya yai hili basi maisha yetu yatashikamana hivi. Nadhani umeona nilivyofunga. Halafu wow, nilikuwa na rubber band hapo. Funga kwenye karatasi kama hii. Halafu utaweka chini ya uvungu wa kitanda chako. Jitahidi usije ukasahau ukalipasua wakati unafanya usafi. Utasema kwa nguvu ya yai ni upendo wetu, na ukapate kudumu, ukapate kuwa hai kama huyu kuku ndani ya hili yai, ndani ya hii sheri, hii gamba aliyeko ndani, anapumua, ana kila kitu, ana uhai. Utaliweka kwa muda wa siku 3. Siku ya 4, chukua hili yai, fukua shimo, fukia huku nanuia hatutakuja kuachana kamwe, hatutakuja kugombana kamwe. Kwa nguvu ya hili yai basi mimi na wewe tutadumu milele. Fukia hili yai. Baada ya hapo, subiria nguvu ya universe, kwa sababu umeshafanya kitendo cha imani. Subiria nguvu ya universe. Na hii niliwahi kuifanyia majaribio siku moja, lakini mimi nilichofanya nilipasua hili yai, nikaandika jina la mtu ninayempenda, alafu nikafunga, nikalifunika. Ilikaa karibia mwaka mzima. Mwaka mzima sikuwahi kulifungua kamwe. Baada ya mwaka mmoja nikachoka, nikawa nimelitupa. Lakini Yule mtu aliendelea kunisumbua, kunitafuta sana sana sana, ila alikuwa nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo leo nimefundisha remedy nyingine pia. Hii imeleta matokeo mazuri sana kwa mtu. Yeye hatukulipasua. Yeye tulimpa hivi hivi zima zima. Nilimwambia kanunue yai la kienyeji, andika majina, weka chini ya uvungu wako ndani ya siku 3, kafukie. Hii ni nguvu ya yai kudumisha penzi lenu na mpenzi wako. Naitwa Tabibu Lois. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Magonjwa sugu, ukiwa na magonjwa yote sugu ama unamfahamu mtu yote mwenye magonjwa sugu, mara nyingi dozi yetu ni mwezi mmoja mpaka miezi 2. Asante kwa kunitazama. Bye.